Kuelekea pambano lako ambalo unaenda kupigana kesho dhidi ya Francis Miyeyusho, umejipanga vipi?
Nashukuru Mungu nimejipanga vizuri tu chini ya kocha wangu Hamis Mwakinyo, Watanga watarajie mazuri tu.
Kiukweli hii ni mara yako ya kwanza kukutana naye ulingoni, na rekodi iliyopita kwa Francis ameonekana ni mtu ambaye amepambana mapambano mengi kupita hata wewe.
Ndio.
Experience yako na yake tofauti. Tutarajie nini ulingoni pale?
Kama ilivyo ada ya mchezo wangu, hauangalii rekodi wala ukali wa mtu, ila tu nafanya mazoezi kutokana na bondia jinsi alivyo, amepitia mangapi katika ngumi, amefanya nini. Niyo kesho inshallah Mungu akijalia, sitaki kuongea mengi, mimi nahitaji nifanye mikono ndio iongee pale ulingoni.
Sawa, na unaambiaje wakazi wa Tanga kuelekea pambano la kesho kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi Mkwakwani?
Wanatanga wajitokeze kwa wingi tu, kwa sababu nilichoendelea kwa Suria ndio kipo vile vile kwa nani? Kwa Miyeyusho. Sababu amejitahidi kuepa epa lakini ameingia, sababu ashakulala chini mara tatu. Kucheza na mimi amekimbia kimbia. Safari hii Mwenyezi Mungu amemjalia. Hivi ninavyokuambia yuko safarini anaingia hapa. Uzito ushakamilika tayari. Kwa hiyo ni kesho tu Mungu akijalia mapema sana nitampiga KO mbaya yule mtu.
Raundi ya ngapi tunamkalisha?
Tuseke round sababu naye ni bondia ambaye ametrain kuja kushinda, ila tuangalie maajabu yatakayotokea time wote. Haijalishi ni round ngapi, muda gani, lakini nitafanya maajabu anytime, ni kwamba round 8 na hazitoisha, haijalishi itakuwa kwangu kwake, lakini hazitoisha.
Na anakaa kwa knockout.
Ndio.
Mambo vipi mtazamaji wa Thinkers TV, na hii ni nyingine tena kutoka Lavida City Tanga Mkwakwani Stadium kuelekea pambano la Salim Tango dhidi ya Francis Miyeyusho litakalopiganiwa hapa hapa tarehe 1 mwezi wa 3 2020. Lakini kutakuwa na mapambano ya utangulizi ambayo yatakwenda kushuhudiwa hapa hapa Mkwakwani Stadium Tanga. Naamini itakuwa ni siku nyingine tena ya utofauti. Nimekutana na miongoni mwa mabondia ambao watapambana, Bakari ambaye atapigana dhidi ya Saidi Mundi kutokea Tanga. Kiongozi, inakuwaje?
Ah, safi bana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bakari Nunda ni miongoni mwa mabondia ambao wana historia yao pia kutokea Tanga, na unaenda kupigana tena na mpinzani wako ambaye kama si mwaka mmoja nyuma alishawahi kukupiga Tangamano, na hili tena ni pambano jingine la marudio. Umejipangaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ninavyoambia watu wa Tanga, mimi safari hii mkuja kwa sehemu nyingine kabisa. Yaani nitampiga Said Mundi knockout ya tatu au ya nne.
Knockout round ya 3 na round ya 4. Mazoezi nyuma fresh yalikuwa,
Mazoezi nifanya mazuri tofauti na siku zote nafanya mazoezi.
na una uhakika utampiga.
Na uhakika nitampiga knockout mbaya tu.
Mpe salamu kupitia Thinkers TV.
Na mimi naambia tu kupitia East TV, Said Mundi ajipange, mimi nimekuja kivingine, yani nitampiga knockout mbaya, ambie mashabiki zake wote kuja nao.
Bana, tumetoka kumsikiliza Bakari Nunda kutokea hapa hapa Tanga, na anapigana na Saidi Mundi ambaye kiukweli ni pambano la aina yake. Saidi, mambo vipi?
Poa, namna gani?
Kama kawaida. Mbona kama kinyonge hivi?
Shwari. Sio kinyonge, uhakika mtupu.
Maandalizi ya kuelekea pambano lako dhidi ya Bakari umejiandaa vipi?
Ninamshukuru Mungu mpaka hapa nilipo hapa, maandalizi ni 100% yametimia, ni kilichobaki ni kazi tu yani.
Nukuu yake nikimnukuu anasema raundi ya 3 anaenda kugaragaza chini, pambano linaisha. Vipi kwako?
Tanga, Tanzania kwa ujumla wanaijua kazi yangu. Sina kazi mbovu mimi, na yeye mwenyewe anajua kwa sababu hii ni rematch ameomba. Fight ya kwanza nilicheza naye nikaja nikampiga KO mbaya sana raundi ya 7. Hivyo amekwenda kujipanga, amerudi kwa mara ya pili kuja kujiuliza. Lakini ninachomwahidi yani kilichomkuta mwaka jana ndio kitakachomkuta mwaka huu. Yeah.
Kuna mapambano kadha kadha mabondia wakubwa ambao tunashuhudia wanapigana, wanashinda, lakini ikienda rematch wanapigwa. Hii kwako umejiandaje nayo kisaikolojia?
Kitaalamu yani aliomba rematch aliyopigwa mara kwanza mpaka akaomba rematch, kuna mapungufu fulani aliyaona akaenda akafanya kazi. Ndio maana akaomba rematch. So mimi kama mimi ambaye nilishinda, binafsi yangu pia nilikuwa na mapungufu, ndio maana alifika mpaka raundi ya 7. Umeona? Hivyo ajipange alivyojipanga, lakini safari hii ile ya 7 hatofika. Na imani kwenye ya pili, ya pili, ya tatu, ya tatu, kazidi sana ya 4 yani.
Bana, meme inakuwaje?
Poa poa, shwari kaka.
Fresh fresh. Kuelekea pambano ambalo ni miongoni mwa pambano litakalomsindikiza Salim Tango dhidi ya Francis ambalo utapambana na Simon, umejipangaje?
Nashukuru Mungu nimejipanga tu vizuri kwa sababu tulijipanga tangia awali mechi iliyopita, lakini kutokana na mvua na nini hatukuweza kucheza. Kwa hiyo tushakula pesa za watu, ibidi tuendelee na maandalizi zaidi kwa ajili ya siku ya kesho kwa ajili ya gemu hiyo hiyo ya Simon Zabroni na mimi.
Sawa, naamini mazoezi nyuma uliyafanya zikaongezeka siku kadhaa ambazo kesho ndo naenda kupambana. Maandalizi vipi, yakoje?
Mimi maandalizi namshukuru Mungu, chini ya makapteni wangu, chini ya mabondia wenzangu, chini ya makocha wangu. Namshukuru Mungu tu niko salama, naendelea vizuri na naamini nitashinda siku ya kesho.
Abana Simon Zabron ambaye atapigana pia na Meme katika pambano kesho tarehe 1 March 2020. Kiongozi anakuaje?
Fresh.
Meme tumemsikia ameongea mengi zaidi, maandalizi kwake yamekuwa fresh. Hii kwako inakuaje?
Na hivyo nimejiandaa vizuri tu.
Raundi ya ngapi labda naenda kukaa?
Mimi nakaa raundi ya tatu.
Raundi ya tatu. Background nyuma ya historia yenu mlishai kupambana na imekaa vipi yani historia yenu?
Historia yake alinipiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo nikamwomba tena hii ya pili. Kwa hiyo nimejipanga vizuri tu.
Raundi ya kwanza amekupiga KO. Utahakikisha kesho anaenda kukaa kweli?
Ni kweli anakaa raundi ya tatu tu mimi anakaa.
Salamu zimefika bwana Wanatanga, tukutaneni hapa hapa Mkwakwani Stadium. Lingine ambalo tena kushuhudiwa kesho ni la bwana Mchanja hapa ambaye atapigana na mpinzani wake. Nakuaje Mchanja?
Eh bwana, fresh, inakuwaje baba?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Maandalizi yamekaa vipi?
Maandalizi yamekaa poa, yani yamekaa poa sana kwa sababu kushinda tushani ishakuwa kama vile ndio kawaida yetu. Yani hata mpinzani, yani hata mshabiki asipokuja pia akiuliza kwa simu pia matokeo anapata vizuri. Kwa sababu kocha wangu namkubali na kichwa changu nakiamini kwa kupokea wepesi.
Raundi ya ngapi tunaenda kumkalisha?
Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu.
Raundi ya Na uhakika ni raundi ya tatu.
Una uhakika? Mazoezi yamekaa kutosha.
Mazoezi yamekaa kutosha, yani punda afe mzigo ufike.
Bana afe punda mzigo ufike. Asante sana.
Haina noma.
Kiongozi vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Isaya Ali Anaklet.
Isaya Ali, background yako nyuma pambano dhidi ya Mchanja, ushawahi kukutana naye?
Sijawahi kukutana naye.
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Umejipangaje?
Mimi nipo fiti, nimekuja kupambana, ndio maana nimetoka Morogoro na Dar, nimekuja huku mkoani kupambana naye. Kwa sababu huwezi kuwa bora bila kukutana na bora. Ndio vizuri. Nimecheza mechi nyingi Dar es Salaam, kuna zingine hazijaingia kwenye rekodi, kuna zingine nimeingia. Na hii fursa nzuri nitaitumia vizuri.
Yeye amesema raundi ya tatu anaenda kuweka chini, vipi kwako?
Mimi siwezi kuongea chochote kwa sababu hizi ngumi na ngumi hazina mwenyewe, na siwezi kumwahidi mtu sema lolote linatokea.
Mbona kama unahofia mapema hivi?
Mimi sina hofu yoyote, yani siogopi chochote, hizi ngumi.
Kwa ukweli Watanzania, watu wa Tanga, tegemeeni show nzuri tu kutoka kwa Mchanja Yohana. Hakika kwamba mpinzani wake hatumaliza kutokana na mazoezi ambayo kwamba aliyofanya Mchanja Yohana. Yani mazoezi kazi kazi, boxer mnyama kazi kazi, mawe mawe. Yeah.
Yeye alisema kwamba raundi ya tatu anaenda kumkalisha. Maneno ya kocha tunasemaje?
Vile vile pia raundi ya tatu, mazoezi yetu tumefanya raundi ya tatu, basi mpinzani wake atakuwa chali. Yeah.
Cha mwisho unaambiaje wakazi wa Tanga kuelekea pambano la kesho?
Wakazi wa Tanga tunawaomba mje kwa wingi sana, mshuhudie Mtango Salimu akimpiga Chichi Mawe na Yohana Mchanja akimpiga mpinzani wake. Basi tegemeeni ushindi kutoka kwa mabondia wetu wa Tanga. Karibuni sana kwa wingi yani.
Utaratibu wote wa fight kufanyika kesho umeshakamilika. Ringi ndio ile pale unaiona imeshafika, na uwanja wa Mkwakwani uko tayari, hali ya hewa iko nzuri, hali ya usalama pia imeshakuwa iko vizuri pia, imeshatayarishwa vizuri. Na kwa sababu kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu anaweza kufika alfajiri hapa kwetu, huenda jioni akawa na nafasi ya kujiangalia burudani ya ngumi ama atasikia kwamba nini Tanga kinafanyika. Boxers wametrain vizuri na wako sawa sawa. Ni bondia tu Miyeyusho amechelewa kufika, lakini muda wote akiingia yuko njiani, atakuja onyeshwa mwenzake alivyopima na viongozi, na yeye atapima weight kesho tayari kwa kuwasha moto hapo katika ulingo ambao naamini kabisa unastahiki kuchezewa na mabondia wakongwe na wazoefu kama yeye.
Kuna changamoto kadhaa kwa pambano lililopita la mabondia kuchelewa, inawezekana ikawa kutokana na changamoto za mvua. Vipi kwa pambano hili, wamejipangaje kuhakikisha wakati mnaenda na wakati?
Sisi tunapofanya fight Tanga tunahakikisha watoto wetu wote wanacheza. Sasa wengine wanakuwa hawana uzoefu wa mapambano ya kimataifa. Mtu anakuwa tu na ile mazoea kwamba fight lazima zianze usiku. Kwa hiyo anakuja amechelewa, ajui kwamba ukichelewa dakika 5 kwenye fight ya kimataifa, fight inakwenda kukatwa. Kwa hiyo kweli tulikatakata fight nyingi, lakini wamejifunza kwa mara hii. Nadhani mapema kabisa kila kambi italeta bondia wake ambaye anacheza na haiwezi kutokea makosa mengine kama hayo. Buti ambazo zinataraji kuchezwa, mmeona pale Bakari Dunda akipima na Saidi Mundi, na kazi ya Saidi Mundi inajulikana katika anapokuwa katika ring. Mmeona Adamu Yusuf Chiga anapima na Chisola ambaye ni bondia alishacheza hapa na Meme na akasumbua. Kwa hiyo ni kazi kubwa inakwenda kufanyika. Vile vile Mchanja Yohana mmeona akipima pale na bondia kutoka Dar es Salaam ambao pia watawasha moto pale, Lakini pia yeye Mohamed Meme atacheza na Simon Zabron, na watu wana hamu ya kumuona Zabron nini anakwenda kufanya safari hii. Pia wako boxers wengi chipukizi, mfano Dola Sugu ambaye karibuni mmemwona tu akiibuka akampiga bondia mkongwe Haji Juma pale. Bondia ana fight moja ya professional, akampiga bondia ana fight zaidi ya 40 za nini? Za professional. Kwa hiyo kesho anakwenda kukutana na Mau Champion. Pana fight nyingi nzuri ambazo zitachezwa pale. Mfano mlimuona bondia ambaye alimpiga Salim pale, bondia mzoefu kidogo alipigwa na Amiri Jeba. Kwa kweli milango ya Mkwakwani itakuwa wazi kuanzia saa 10. Ili kuanzia saa mbili mbili hivi mambo yameshaiva, watu warudi nyumbani mapema. Kwa hiyo na tunatarajia fight zetu zote zitakuwa zikianza mapema. Hakuna ngumi za kuisha saa 6, saa 7. Hapa saa 3 watu wamekunja majamvi na vifaa vyote, ukija kama ambaye hakujatokea chochote.
Mtazamaji wa Thinkers TV, muonekano unaonekana, uhalisia unaonekana kuelekea pambano la Salim Mtango dhidi ya Francis Miyeyusho ambalo litapiganwa hapa Mkwakwani Stadium tarehe 1 mwezi wa 3 2020 mapema kabisa kuanzia saa 10 kamili. Na mimi nimepata fursa kuona tambo mbalimbali za mabondia, lakini promoter pia ambaye ameweza kuandaa pambano hili la Mtango Salim dhidi ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe, umepata kumsikia kaongelea taswira nzima ya kuelekea pambano hili likoje. Mapema kabisa milango ya Mkwakwani Stadium itafunguliwa kuanzia saa 10 kamili. Hakikisha haukai mbali na TV yako Thinkers TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe kuhakikisha nakuletea live mpambano huu wa Mtango Salim dhidi ya Francis Miyeyusho, lakini kutakuwa na mapambano ya utangulizi hapo mbeleni. Mimi naitwa Ali Kashmiri Pota Kitaa, behind the camera anaitwa Peters 255. Asante kwa time yako. Bye bye.